Naitwa Lydia, nilitoka Kenya juu ya mashida yenye nilikuwa napitia, nilikuwa nashindwa kulipa nyumba, niko na watoto, sina bwana, bwanangu alikufa. Sasa nikaona nikuje nitafute kazi Iraq, na wakati nilifika Iraq nilipata kazi ya nyumba. Kazi yenyewe walikuwa wameniambia ni kuangalia shosho na guka, lakini wakati nilipofika kwa ile nyumba nikapata kuna msichana na bwana yake na watoto watatu, na hiyo familia wote wamejenga hapo, wasichana ndio wameoa. Sasa wote walikuwa wanakuja kwa ile nyumba kukula huko. Sasa kazi yote ilikuwa ni mimi, na asubuhi nilikuwa naamka kuosha nje na kila siku kila siku, na compound ni kubwa, na kazi zote kuosha shosho, kumfanya massage. Ilifika mahali February nikagonjeka kifua, na wakati nilipoambia niko mgonjwa, hawakunipeleka hospitali, walianza kunipea panado panado, nikasikia kifua imezidi, mgongo inaniuma, nikawaambia sasa itabidi niende nikaone daktari, sitakunywa hizo panado tena. Wakati walinipeleka hospitali, nilienda nikatolewa damu, nikapigwa x-ray na kukasemekana kifua yangu imeingia baridi, ndio naumwa na kifua na miguu na mgongo. Wakati tuliporudi kwa nyumba, niliendelea na kazi yangu nikikunywa madawa, na kesho yake nikaamka kama kawaida, nikafanya kazi yangu. Ilipofika kitu masaa 6 hivi, nilichukuliwa na msichana mmoja wa huko, tulikuwa tunaambiwa na yeye ati tuko na corona, na hiyo familia tukapelekwa hospitali kufanyiwa testi za corona. Jioni nikarudi tena nikaendelea na kazi yangu. Jioni masaa yenye huwa naoga, sikukubalishwa kuoga. Niliambiwa niingie kwa rumu na nikafungiwa. Mahali wakati niliingia kwa hiyo room jioni, hiyo jioni nilipewa sabuni moja, sabuni ni kimandazi kingine hakina mafuta, na nikapewa na turungi, nikafungiwa ndani. Sasa kesho yake ilikuwanga ni Friday. Huyo mwanaume mwenye ameolewa kwa hiyo nyumba alikuja akaniambia ati niende nikaoshe mlango na akanirushia maski mbili hapo chini. Nikatoka nikamuuliza ni mlango gani naosha. Wakati nilifika nje nikamuuliza ni mlango gani. Hakunijibu, alinishika tu kwa shingo na akaanza kunifuruta, na mimi nikajishikilia kwa mlango ya chuma ilikuwa hapo nje nikakwamilia. Venye niliona anaanza kunifinyafinya kwa shingo, nikaanza kupiga nduru. Sasa wakati nilikuwa napiga nduru, bibi yake anakuja anaanza kunigonga mikono ati niwachilie kwa ile chuma, lakini sikuachilia. Alafu sasa huyu sister yao mwenye nilikuwa tunaambiwa naye tuko na corona, bwana yake akakuja akaniokoa, tukaenda na wao kwao. Sasa nikiwa pale hiyo Friday jioni, ndio test ya corona ikatoka na nikasemekana sina corona, hata huyo dada yao hana corona. Wakaanza kulalamika nirudi kwa nyumba yao, lazima niendelee na kazi. Na mimi kulingana venye niliona walinifanya pale chini kwa nyumba yao, kunivuruta, nikikaa chini wanaanza kunivurutia chini. Mimi nikaona sitawezana nao na nikasema sirudi pale. Nilikaa kwa huyo dada yao, nikamwambia mimi nataka nipigiwe simu kwa ofisi. Venye simu ilipigwa kwa ofisi, kukasemekana kuna lockdown hiyo Friday na Saturday na Sunday. Nirudishwe kwa ofisi Monday. Wakati niliporudi kwa ofisi, walikuja wakasema lazima turudi nao, ati wamelipa pesa. Mimi nikasema sirudi nao kulingana venye nimeona. Sasa mimi nilikuwa nakuja hii Iraq nijisaidie, sina bwana, bwanangu alikufa na nisaidie watoto wangu. Lakini sasa kulingana na venye nimeona kwa ile nyumba, kurudi kwa hii ofisi, huku tumefungiwa, chakula hakuna, tunapewa sabuni na kikombe kale kadogo katurungi. Sabuni ni mandazi yenye haina mafuta. Sasa tuko hapa tunapitia kwa ofisi ni kufungiwa pia, hamwezi toka nje, manguo tunaanikia kwa dirisha, huku ndani tunakaa huku ndani hakuna kutoka. Sasa tunapitia tu mashida. Tuliambiwa sasa tukae hapa, kazi hatujui kama tutapelekwa ama hatutapelekwa, na tukikuja huku tulikuja ndio tujisaidie, hata tusaidie watoto wetu. Sasa tumefika mahali tumeshindwa ni wapi kwetu kuzuri. Kama mimi nikitoka Kenya nilikuwa nimefikiria Mungu atanisaidia nikuje nifanye kazi, lakini hata saa hizi amenisaidia juu mahali nimefika ni Mungu amenifikisha. Nifanye kazi at least hata kama ni kanyumba nijenge, juu niko na kashamba nilikuwa nimenunua. Sasa mimi sijielewi, sijui ni aje, stress ndio mingi. Nyumbani nahitaji pesa ya mtoto ya shule, rent, juu bado nakaa nyumba ya kurent, sina rent na sina pesa, nashindwa nitafanya nini.
Mi naitwa Eunice, pia mi ni Mkenya, tulitoka Kenya na mwenzangu kwa sababu ya hali ya shida. Unajua tuko Kenya venye maisha iko. Niko na wadogo wangu wanaenda shule na familia haijiwezi. Vile nilipata nafasi ya kukuja huku, nikaambia familia yangu angalau Mungu amenifungulia mlango, niende huko nikawasaidie. Sasa tukakuja huku. Fika huku tulikuja tarehe 23, tukafika hapa tukakaa wiki 2. Baada ya wiki 2 kulikuja na mteja kwa ofisi.
Wakakuja wakanichagua mimi, wakanipeleka. Huyo mteja tukakubaliana, tukaenda na yeye. Kwenda kwake sikujua napelekwa kufanya kibarua tu. Niliambiwa nibebe vitu zangu zenye nilikuwa nazo, nguo yani, niende nazo. Nikaenda huko, nikasema asante Mungu nimepata kazi, niendelee kusukuma. Sasa baada ya siku 17 nikaambiwa narudi ofisi. Nikashindwa tena kwani kumeenda aje. Manake mi nilikuwa nimejua ninaenda kufanya kazi miaka 2 yenye nilikuwa nimeambiwa. Nikarudishwa ofisi. Kurudi ofisi nikawauliza kwani shida iko wapi? Wakaniambia wewe ulikuwa umeenda tu huko for a test alafu urudi. Sasa nikashindwa test gani na nilikuwa nimewaambia mi nataka kazi. Nikarudi ofisi. Kutoka hapo hakuna kenye wananiambia, tunaendelea kaa kwa ofisi. Nikakaa tena wiki zingine 2 ofisini. Mteja mwingine akakuja tena, wakanichukua wakanipeleka. Kwenda kufika huko, nikaanza kazi siku ya kwanza. Siku ya pili, kuna baba hapo mwenye ni father in law mwenye huyo msichana alikuja kunichukua, yaani babake mkwe. Akaanza tabia ambazo zenye hazikunifurahisha. Kila wakati ni kuniguzaguza, ananiguza wapi, ananiguza wapi. Ananiambia ananihitaji kimapenzi. Mi nikaona hapana, hii itaniletea shida na niko katika nchi ya utumwa. Nikaambia mwajiri wangu, babako ako na tabia yenye inanifanya niogope. Akaniambia hapana, akikuambia hivyo tena mkataze. Huyo mzee aliendelea kuniambia hivyo na mimi nikamkataza, hakusikia. Nikaona nikikaa hapa mke wake anaweza niona na hiyo maneno aseme tunafanyanga na nimenyamaza, au atoke nyuma akukute huyo mzee anakuguza hivyo, ikuwe ni maneno. Mnajua tu mambo ya Waarabu. Mwarabu anaweza kukudunga kisu, anaweza kukupoison, anaweza kufanya jambo lolote. So mimi nikaamka asubuhi nikawaambia mimi sifanyi kazi, mnirudishe ofisi. Huyo mwajiri akanirudisha ofisini. Kufika ofisini, mnaanza kuambiwa mnakataa kazi, mkienda kazi mnakataa, mnarudi ofisi. Sasa kurudi hapa nikapata mwenzangu naye pia amekumbana na shida yenye amewaelezea. Sasa tukaletwa huku ndani, na huku ndani huko chini tuko first floor. Ground ni ofisi ziko huko. Sasa tukikuwa huku juu tunafungiwa ndani ya room. Umeona? Hadi nguo tukifua asubuhi wakikuja wafungue milango, tuingie bafu, tufue, hakuna mahali pa kuanika nguo. Tunafungua dirisha hapa kando, tunaanika nguo zetu. Ukienda upande wa chakula, tunapewa mandazi ingine inaitwa samuni. Ni ile mandazi Waarabu huwa wanakausha kwa moto na sturungi ka kikombe kadogo. Tunapewa hiyo tukunywe. Na ni hivyo kwa siku. Mnakaa mnashinda hivyo. Sasa tukapata huku kuna chupa zenye za maji hizi tunaweka ndani maji. Usiku ukiamka ukijisikia hauko vizuri, unakunywa maji kidogo, unaomba Mungu, unaambia Mungu wangu tusaidie. Hizi chupa ndio tunaweka maji tukikunywa nazo usiku mzima kufika asubuhi, huna usingizi, mawazo yamekujaa, tunashindwa tuko wapi. Saizi hata kukatokea moto, tuseme kwa mfano, moto utokee saizi, ili jengo lilipuke. Jamani, tutakufia hapa ndani. Manake wakifunga kazi wanaenda makwao, wanafunga gate inafungwa na nyororo, mlango ya kuingia ndani inafungwa, ya kukuja huku juu pia inafungwa. Sasa hata huwezi toka. Kama huko chini kungekuwa kunapitika, afadhali tungeenda tuwaonyeshe huko chini jinsi kunafanana, lakini hapo katikati kwa stairs kuna mlango yenye inakuja penye tuko. Sasa kumefungwa, hauwezi kutoka huku juu teremke huko chini. Sasa sisi tunaomba tafadhalini, kama mko na uwezo wa kuweza kutusaidia turudi nyumbani, tutashukuru. Manake tulikuja huku kwa ajili ya kutafuta, na tumefika huku masaibu yametupata.
Nitaitisha 100,000.
Wanasema ukitaka kurudi nyumbani, umekuja huku hutaki kazi. Kama unataka kurudi nyumbani, upeane shilingi 100,000. Na kusema kweli sisi tulikuja kutafuta, hatuna uwezo. Hizo shilingi 100,000 hatuwezi kupata. Sasa tuko hapa ndani hadi tunashindwa tuko wapi. Tunalilia Mungu, tunasema Mungu tuonekanie. Jamani wapendwa, kama mna uwezo yenye mnaweza kutusaidia tu, mtusaidie, tutashukuru. Tutawaombea Mungu zaidi. Tafadhalini tunawaomba.